Hujambo na karibu pale popote ulipo, natumai buheri wa afya. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyu anayejulikana kama CS Geoffrey Ruku ambaye ameweza kumwataka the former deputy president of the Republic of Kenya. Na sitaki uswap hii video, nataka utazame hadi mwisho then uniambie pale kwenye comment section unanitazama kutoka maeneo gani, unanitazama kutoka kaunti gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu sikiza.
Sasa jameni, ile mambo inatufuruta kama serikali kwa kila siku ni mambo mingi sana jameni. Ile ambayo inafuruta Mheshimiwa William Ruto kila siku kama rais wa taifa ni mambo mingi, na ndio maana tunasema ya kwanza, mtuombee. Tuombee rais wa Jamhuri ya Kenya kila siku. Tuombee serikali kila siku. Because this government has the best intentions. Lakini hatujui hii dunia ambayo tunakanyanga iko na maneno gani. Kuna watu wanaamka kila siku kutafuta namna ya kufuruta hii serikali ianguke, na mauongo mingi, mauchafu mingi kila siku. Mimi siku hizi nimesema hakuna haja ya kusoma gazeti. Juu kila siku ukinunua gazeti, headline iko pale ni kama wewe hutaki mema nchi yako. Hii Kenya ikisambaratika, kwani kuna watu wengine Kenya yako ndio itaachwa ikiwa imesimama? Kwani tuko na Kenya mbili? Si ni moja? Hata wewe ambao unatakia hii serikali mabaya, Kenya ikisambaratika, sisi zote tutaumia pale ndani, si ndio hiyo? Jamani, tukue na moyo na hutu ya kutakia mema nchi yetu kwanza. Lakini wale wanaandika maneno katika magazeti, katika social media, unashangaa. Si utakie nchi yako mema. Juu hii ni nchi yako. Hata kama upendi mtu fulani, kwanza nchi ni where you are Kenyan. Tuitakie mema, tumuombee rais afanye yale ni mazuri. Na sisi ambao tunashikia rais kama mawaziri, mtuombee ili tuweze kufanya yale ambayo ni mema. Na mjue jameni, kuna wengi ambao wanapigana vita za uongo. Kama saa hii mimi nimesikia ati pale mbele iko maneno ya uchaguzi ambayo inakuja tarehe 27 Novemba. Na hizi zote tumeamua ya kwamba tutasimama na tutakaa ndani ya serikali. Ndio serikali ndio itatujengea barabara, stima, maji. Kama vile mnajua pale mbele sehemu mingi huwezi ona mandizi kama hii. Ni mahali kuna kiangazi. Mboma mingi hasina stima. Barabara ni mbovu. Lakini kuna watu wengine wa kona ingine mahali barabara zilitengenezwa, maji imewekwa katika maboma, stima imewekwa katika maboma. Sasa wanafikiria dunia yote ya Kenya iko namna hiyo. Tunawaambia jameni, kunja Kirii, kunja Ngarwereri, kunja Gatothia, kunja Gatorori, uone yale vile tunaishi pale. Kuambia hao watu ambao wameachwa nyuma na zile serikali zingine watoke nje ya serikali, na wako na serikali ambayo inawasikiza kwa sasa. Mimi nikiwa pale katika baraza la mawaziri, nikikaa na rais, niko na nafasi ya kusema hata hii watu ya Gatothia, watu ya Ngarwereri, watu ya Gatorori, watu ya Muthandara wakumbukwe na stima, wakumbukwe na maji safi ya kunywa, wakumbukwe na maji ya kulima. Si ndio hiyo? Sasa hii yote itapatikana kwa miaka 2 tukiwa kwa msitu ya opposition. Hii opposition inatuletea nini? Mdomo tupu peke yake. Hapa Embu, hapa mahali tuko kwa sasa,